Mimi ni rafiki yako Patrick Seuya na nakukaribisha sana kwenye The Patrick Seuya Podcast. Baada ya break fupi ambayo tumekuwa nayo, tumerudi sasa kwa kishindo, na this time tutakuwa na series kwa wiki kadhaa zijazo. Tutakuwa tunaongelea spiritual growth, tutakuwa tunaongelea spiritual growth, spiritual maturity. Tutaingia deep kwenye kanuni ambazo zitakusaidia kukua. Ukiangalia Biblia, kitu kimoja ambacho nimejifunza hivi karibuni ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa na struggles kwenye maisha yao walikuwa wanafanana kitu kimoja. Walikuwa ni watu ambao walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa na limited understanding ya Mungu. Kwa mfano, kaka wa mwana mpotevu, ukimsikiliza maelezo yake anavyomdescribe baba yake, ni mtu ambaye alikuwa hamjui baba yake. Nakumbuka ule mfano sio baba wa duniani, Yesu alikuwa anamuongelea Mungu pale, lakini kaka wa mwana mpotevu anamuongelea Mungu kama vile he is unfair and unjust, amempendelea mdogo wake kuliko yeye. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba alikuwepo kanisani, alikuwepo nyumbani, lakini alikuwa hamjui babake kwa kina. Kwenye series hii tutaenda deep sana kwenye spiritual growth, na naamini itakuwa ni series ya kujenga itakayo kusaidia kupiga hatua. Karibu sana, unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kupata update na kupata video hizi kila mara zinapotoka, lakini pia kwenye social media zangu ili uweze kuwa sehemu ya safari hii ambayo tunaianza.